Jambo msikilizaji, na karibu kwenye kipindi cha Mungu Anakupenda na Askofu John Gitari wa Horeb Ministries Githurai 45. Kanisa hili linapatikana katika kituo cha matatu cha Progressive kuelekea Mwihoko. Kuzungumza na Askofu Gitari, piga simu nambari 0722 603 678, 0722 603 678. Karibu kwa mahubiri ya leo.
Baraka zako ndiyo nguvu ya roho yangu we.
Msikilizaji wangu, nakusalimia jioni ya leo katika jina la Kristo. Kwa majina naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Siku ya leo nimekuja kwako kukuambia habari ya Christmas, ya kwamba hii Christmas itakula vizuri, hii mwaka utamalizia vizuri, utakuwa mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi katika maishani mwako, mwaka ambao haujaona tangu kuzaliwa. Mashinda yote umepitia mwaka huu wote, Bwana Mungu anaifungilia. Ikifika 31st, kama vile mwaka unafungwa na Mungu, ambao mwaka hautaona tena, siku hautaona tena. Hivyo ndivyo mashinda umekuwa ukipitia katika maishani mwako, Mungu ataifungilia nyuma yako na utaingia katika a dawn of blessing. Kuna wakati mmoja Mungu alikuwa anataka kubariki Waisraeli na alisema na akamwambia kwamba akasema kwa nitamulikia kuliko katika kitabu ya Second Kings chapter number 3. Elisha alipokuwa pale aliambia Israeli, siku ya kesho mtapata kubarikiwa na Mungu atamulikia ninyi. Na kuna wakati Mungu anamulikia mtu maisha yake, God dawns you. Hata kitabu ya Joshua kuna wakati Mungu alimulikia Waisraeli. Huu ni mwaka Mungu atamulikia kanisa lake, atamulikia watu wa Mungu. Na nakwambia kwamba hata utamulikiwa kule kumekuwa na giza, kutakuwa na mwangaza. Utamulikiwa maisha yako. Huu mwili wako umekuwa kiume kila wakati. Bwana atupatie uponyaji wa dharura in the name of Jesus Christ in heaven. Mungu hatakubali mwaka ukule ukiwa naumia, ukuwe ukule na shida, majina yako itabadilika. Pengine jina lako ndio kuna problem, Mungu atahakikisha kwamba hiyo jina amelisafisha, limekuwa jina lingine la baraka in Jesus name. Kuna majina unaweza itwa kutokana na ule mtu ulizaliwa, you are named after, na ipate kuletea shida hata katika maeneo, hata katika umeitanishwa na nani. Majina haya yote inaweza kuwa inakuletea shida katika maishani mwako, lakini kama vile tunaruka mwaka, hivyo ndivyo utaruka in the mighty name of Jesus. Wakati Mungu alikuwa anaandika Biblia, aliandika kwamba kitabu ya kwanza inakuwa kitabu ya Mwanzo, na Mungu hataki ukae mwanzo kwa muda mrefu. Baada ukaa mwanzo kuna kutoka. Kwa hivyo alisema kwamba the first book is called Genesis, the second book is called Exodus. Kwa hivyo Mungu hataki ukae mwanzo miaka yako yote. Baada ukaa mwanzo kwa muda mfupi, unafaa kutoka. Yaani katika maisha yako unafaa ukaa pahali pamoja for some time na uweze kutoka. That's why the Bible talks about Genesis, mwanzo, and then kitabu ya pili Kutoka. Na nakakwambia kutambia siku ya leo kwamba huu ni mwaka wa kutoka, huu ni mwaka wa kusonga, ufikie pale hatima yako iko katika jina la Yesu. Mimi naitwa Bishop John Gitari. Nakuja kwako every siku ya Monday. Nashukuru Mungu kwa wale wamekuwa sponsors wa hii kipindi kama Miss Macharia. Mungu akubariki pale huko na mzee wako na jamii yako. Mwaka huu wa 2023 we ni mwaka wa jamii yako ambao utakuwa na kicheko. Bwana aweke kicheko ndani ya kinywa chako in the mighty name of Jesus. Mungu afanye mwaka huu ni mwaka ambao utafurahia miaka mingi sana. Ninyi ambao mnasikiza, ambao pale popote pale, wale wamekuwa kiokoka, wale ambao tunaambia miujiza inatendeka. Juzi mama mmoja alipigia simu na akaniambia kwamba mtoto yangu Bishop ako in a labor pain na hazai. Nikamwambia kwamba in the next 2 hours atakuwa amejifungua. And let me tell you, in an hour's time alikuwa amepata mtoto in a normal way, na tunashukuru Mungu. There are many miracles ambayo imetendeka. Huu ni mwaka ambao nataka kuambia kwamba utaanza na Mungu na utamalizia na Mungu. Kitabu ya Deuteronomy chapter number 11 verse 12 inasema kwamba macho ya Bwana itakutazama kuanzia Januari mpaka Disemba. Naomba Mungu wa rehema, macho ya Bwana ikutazame kuanzia Januari mpaka Disemba, day by day, week by week, month by month, minute by minute, in the name of Jesus Christ. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries kule Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries. Ukifika Githurai 45 kuna stage inaitwa Progressive. Ukienda tu na barabara lami tu 200 meters just along the tarmac road utaona Pale kuna kibao ya MCA, pale ofisi ya MCA iko, tumepakana hapo. Pale ofisi ya MCA wa Githurai 45 iko, tumepakana hapo Okiwant. Na pia utaona picha yangu na picha ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a, my boss, my mentor, tuko mahali pale. Ukiingia tu utaweza kuja mahali pale, tupata kubarikiwa. Tuko na mkesha wa ajabu siku ya tarehe 31, next Saturday. Nimekualika ukuja katika hii not this Saturday, the coming Saturday. Nimekualika mahali pale, watu eneo Marakage, area Githurai, area ya Zimmerman, area ya Ruiru, Thika. Nimekualika mahali pale kwa hiyo mkesha wa kiajabu. Tumeuandaa kweli kweli. Kuna ujumbe Mungu atapeana, atachiria wa mwaka wa 2023, unabii ambao real life itafanyika katika maishani mwako na Mungu atapata kubariki. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Leo nataka kuongea kuhusu story ya mtu mmoja ambaye anaitwa Benjamin. The story of a man called Benjamin. Nataka kuona kwamba ni mambo gani ambayo ilitendeka, lakini kichwa ya ujumbe wangu ni kwamba Mungu atakumbuka. Baba yako atakubadilishia jina. Baba yako mwaka huu atakubadilishia jina lako. Baba yako atakubadilishia majina, life yako. Baba yako atanena maneno yale itakuwa historical katika maishani mwako, in the mighty name of Jesus Christ. Tutasoma somo katika kitabu ya Mwanzo, kitabu ya Genesis chapter number Mwanzo mstari wa 35, Genesis chapter number 35 verse number 16 to verse number 19, na Bwana Mungu atatubariki. Genesis chapter number 16 from verse 35, from verse number 16. Genesis 35 16 to verse number 19. And they journeyed from Bethel, and there was but a little away to come to Ephrath. And Rachel travailed, and she had a hand labor. And it came to pass when she was in hand labor that the midwife said unto her, "Fear not, thou shalt have this son also." And it came to pass, as her soul was departing, for she was died, that he would call his name Benoni. But his father called him Benjamin. And Rachel died and was buried in the way to Ephrath, which is in Bethlehem. Praise the name of Jesus. Historia ya mtu ambaye mama anaitwa Rachel, unapoangalia nyuma kidogo utaona kwamba Rachel na alikuwa ndio alikuwa the choice of Jacob. Rachel was the choice of Jacob, yule ambaye alikuwa ndani ya moyo wake alisikia kwamba huyo ndio anafaa kuoa. Lakini wakati mambo ilipangwa, ilichukua muda wa miaka 14 ili Jacob aweze kuoa Rachel, kwa sababu alipopanga mara ya kwanza alidanganywa na Laban, akapewa Rachel, akapewa Lea. Mara ya pili ndio alipewa Rachel after 14 years na akawa maskini. Alipopewa Rachel na alipopewa Lea alikuwa maskini. Kwa hivyo kwa huruma za Bwana Mungu akamhurumia na ukapatia a revelation, ndio akaanza kusalisha kondoo. Na Biblia inasema kwamba alipoona kwamba atatoka mikono mitupu katika kwa nyumba la mtumishi la anko yake Laban, akaambia Laban wagawanye makondoo. Na unaona kwamba ili zile sasa kondoo ziko na madoadoa, hizo zitakuwa zake. Na this man Jacob had a great revelation. Na Biblia inasema kwamba yeye akaambia Laban tugawanye kondoo, na Laban hakuwa na ufunuo kama Jacob. Kwa hivyo aliambia Jacob ni sawa, we kata na katikati. Na this man was very wise. Kondoo zote zilikuwa nono, hizo ndio alivuruta zikawa pande yake, na kondoo zote zilikuwa konde, hizo ndio alipatia Laban kijana Laban anko yake. Na tunaona kwamba katika maisha ni vyema kuomba siku ya leo na kuomba siku ya leo, kondoo zote ambao ni nono, ile ambayo zitazaa baraka maradufu, sikuja pande yako. Huu ni mwaka ambao utapata kondoo zote nono, si ambao zitazaa mapacha. Huu mfunuo Joseph and Jacob alipata was very very important, kwa sababu kondoo zote konde hazina uwezo wa kuzaa haraka haraka. Kondoo zote zote ambao hazingezaa mapacha mapacha, hizo ndio alipatia Laban, lakini zote ambao ni nono, hizo ndio alikamata na zikawa pande yake. Mwaka huu nasema in Jesus name, naomba in Jesus name, kondoo zote nono sikuje pande yako, kondoo zote zitazaa mapacha. Baraka yote ambayo itakuvukisha ng'ambo yako, itakufikisha destiny ya maisha yako. Marafiki wote ambao ni wa maana watakushika mkono, wakunje pande yako ili ufike destiny na hatima ya maisha yako mapema katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kwamba this man wakawana, na walipowana Rachel halikuwa na problem kubwa. Na Biblia inasema kwamba walipokuwa wanaondoka mahali pale, kwa maana Laban hakutaka waachane, Yeye aliimba Rachel na akaimba Lea, bibi zake, na akatoka nao usiku. Wakati mchana uliporauka na Laban akarealize ya kwamba wasichana wake wawili Rachel na Lea hawako pamoja na yeye, alikimbiza Jacob. Na wakati alikuwa on the way, Mungu alimwambia kwamba usifanye ubaya au uzuri mtumishi wangu Jacob. Kwa hivyo aliwafikia pale, aliwakamata na aliwakamata. Yeye alikuwa amekasirika, na Jacob naye alikuwa na hasira ya miaka mingi sana. Na hasira ya Jacob haikuanza wakati huo. Hasira ya Jacob kulingana na maandiko ilianza kabla ya kuzaliwa. Kwa maana Biblia inasema kwamba yeye alipokuwa anazaliwa, yeye alitoka akiwa amekamata kisigino ya ndugu yake Esau. Alitoka pamoja na hasira, na ndani ya tumbo la mamao Rebeka walikuwa wanapigana mangumi kule. Esau na Jacob walikuwa wanapigana mangumi. Huyu ni mtu alikuwa na hasira hata kabla ya kuzaliwa. Na wakati Laban waliwapata, aliposema kwamba Jacob, kwani ulichukua watoto wangu kabla mimi kuabuzu? This man was very angry. Na hakuna kitu kibaya nimwambie siku ya leo kama kuwa na anga ndani ya maisha yako. Usivuke mwaka na anga, usivuke mwaka na hasira. Ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba hasira inaua, na kile kinafanya one of the destiny killers za mtu ni hasira. Kile kinafanya success ya mtu, the success ya mtu isikamilike ni hasira. Mtu ambaye ako na hasira asongi mbele. Mtu ako na hasira akamilishi mapenzi ya Bwana. Mtu ako na hasira anakufa kabla ya siku zake. And this man called Jacob akaongea maneno, akaambia uncle wake Laban, ikiwa kuna mtu yoyote amebeba miungu yako na akufe. Lakini Laban was very much assured. Alikuwa anahakikisha kwamba miungu yake migeni imebebwa. Na tunaona kwamba Rachel ambao alikuwa kipenzi wa Jacobo alikuwa amebeba miungu ya baba yake Laban. Na wakati babake alikuwa na search because was very very confident ya kwamba miungu yake imebebwa na watoto wake. Bila sema kwamba Rachel alikataa kuinuka juu, akasema kwamba niko katika siku baya zangu za monthly period. Kwa hivyo hakuweza kuinuka, na kwa hivyo akalia miungu. Na tunaona kwamba mahali pale ile miungu kwa kutokuamini Mungu wa Israeli, Mungu ambaye analeta deliverance, Mungu analeta ukombozi, yeye lazima angekufa mapema. Na kwa hivyo Jacob akaongea na hasira. Let me tell you, watu wa Mungu, ni baya sana kuongelesha watoto wako na hasira. Ni baya sana kuongelesha bibi yako na hasira. Mchungaji, ukiongelesha na hasira washirika wako, jua kwamba anza kupanga masizi kwao, kwa sababu uko na authority kubwa. Na Biblia inasema kwamba wakati Jacob aliambiwa kwamba na Laban ya kwamba watoto wangu wamebeba miungu yangu, alisema kwamba tafuta na yule ako naye na akufe. Maneno yote ambayo inaongewa na mtu ako na authority iko na nguvu sana. Na wewe ambao uko na authority, ni vya kuongeleshanga maneno ya baraka, because if you continue cursing those who are junior, utaona kwamba watapata vibaya sana, wataishi maisha marefu, maisha machafu. Ni kama kukatakata watu mikono na panga na miguu. Utakuwa na walemavu kanisani, utakuwa na walemavu, watoto watakuwa walemavu. Na this man called Jacob akasema yoyote ako na miungu migeni na akufe. Na kwa hivyo this woman called Rachel was very cunning. Na tunaona kwamba kwa sababu ile cunningness yake, kwa kutokuamini Mungu wa Israeli, hakuishi miaka mingi. Maneno ya mzee wake Jacob ilifanya akufe, kwa sababu alisema kwamba yule ako na hiyo miungu na afe. Na tunaona kwamba Rachel ndiye alikuwa na ile miungu. Na hata wakati Laban aliondoka, aliondoka akinungunika, akijua kwamba hata ikiwa nimeikosa, one thing I know, one of these kids of mine ndio ako na ile miungu. Authority ni ya maana. Ikiwa kuna authority yote iliongea ubaya wa maisha yako, nitaka kusema kwamba kuanzia leo enda kwa hiyo authority iongee maneno positive now, ili reverse yale maneno ili iweze kubarikiwa. Na tunaona kwamba naye wakati Rachel alikuwa anazaa, yeye mwenyewe alizaa kwa uchungu mtoto wake wa pili ambaye anaitwa Benjamin, pale ambaye tumesoma Genesis chapter number 35 verse 16 to verse number 19. Na wakati alikuwa anazaa Benjamin, akamwita Benoni, akaambia kwamba a man of sorrow. Kwa hivyo miaka yote ya Benjamin angeishi maisha ya sorrow. Lakini wakati baba alikuja, aliuliza nurses, huyu mtoto naye aliitwa nani wakati bibi yangu alikufa? Akamwambia kwamba anaitwa Benjamin, anaitwa Benoni, meaning a man of sorrow. Naye hapo hapo akasema kwamba mtoto wangu hataitwa Benjamin, hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin, a man of my right hand. Unaona kwamba kuanzia mahali pale historia hiyo kijana ambayo ikaondoka, ikiwa baba hakubadilisha yale maneno, angeendelea kuishi na shida. Ikiwa baba hakubadilisha ile jina Benoni amuite Benjamin, huyu kijana Benjamin angeishi na shida kubwa. There are many people today ambapo wazazi wao waliwapatia maneno machafu au wananung'unika katika moyo. Wewe mzazi Unanuguna juu watoto wako katika moyo, ujua kwamba unafunga mbingu ya baraka kwa mtoto wako. Wewe ambao hata ukifanywa namna gani na mtoto wako, tafadhali mzazi unasikia siku ya leo, na wewe msikilizaji unasikia, ikiwa baba yako amenunguna kukuhusu wewe, au babako amenungunika, au mama yako, tafadhali akiza juu chini yale maneno umevirivasa akiwa ako hai, mpembeleze, mnunie kanguo, mpelekee, pelekea pesa kiwango fulani, enda msikizane, ili kwa sababu maneno ya mzazi wako itafanya uanze kuwa na shida kubwa. That's why the Bible in the book of Ephesians ya kwamba yule anaheshimu mzazi wake ataishi miaka mingi, na pia it's one of the commandment of God inasema kwamba heshimu baba yako na uishi miaka mingi. Kwa hivyo kuna watu ambao wameishi maisha ya ulemavu kama Benoni, Benjamin angeishi maisha machafu ikiwa hakuwa na baba, maisha ya uchungu. Na tunaona kwamba katika kitabu ya Chronicles unaona mtu mwingine alikuwa anaitwa Jabezo. Ule Jabezo mamake alikuwa na uchungu na akamuita Jabezo, akamwambia utaishi na pain na uchungu. Unaona kwamba Jabezo alikuwa aishi na uchungu, naye Benjamin alikuwa anaishi na hofu, na wengine wengi katika Biblia ambao walipata mashida mengi sana. Mtu kama Esau alilaaniwa na mamake kwa sababu alioa bibi ambao mamake hakuwa anapenda. Na tunaona kwamba kuna watu wengi katika Biblia majina yao lazima ingebadilishwa. Wakati Yesu aliita wanafunzi wake, tunaona kwamba aliwaita wote, akasema Peter, jina kuanzia leo utaitwa Kefa, akamwambia akaita Johan, akabadilisha majina wale wao majina ilikuwa machafu, akabadilisha majina yote kwa sababu yale majina ilikuwa connected na some familiar spirits za traditions za kwao, akawapatiza. And that's why we also get baptized, kwa sababu jina lako la mama, jina lako la kabila yako pengine ni jina mbofu, jina ambao linaandamana mapepo ya kwenu, jina ambao linaandamana masingara ya kwenu, na kwa hivyo jina ligali na kalia maisha yako. Ukiwa kama mtu mlevi, mleu na Kikuyu, unaona kwamba utakuwa unakunywa pombe tu ovyo ovyo, kwa sababu hiyo jina umepandikwa ni jina ambayo lina connotation, kuna connotation, iko na mapepo machafu ya kufanya iwe na authority juu ya maisha yako. So this man called Benjamin, wakati babake alikuja akamwambia, akasema hutaitwa Benjamin, Benoni utaitwa Benjamin. Akasema kwamba from today you are not man of sorrow but you are my right hand man. Utakuwa mtu ambaye wa mkono wangu wa kulia. Na kuanzia mahali pale, huyu mtu unapofuata history ya Benjamin, unaona kwamba yeye ndiye alizaa the first king of Israel, Saul. Unaposoma kitabu ya Samueli utaona kwamba Saulo mtu wa Kushi wa kabila la Benjamin. Unaona kwamba ile maneno babake aliongea, Jacob alibadilisha jina Benoni ikawa Benjamin. Katika ule uzao tunaona kwamba mtu mfalme wa kwanza alitoka Israel. Na hata wakati wa Yesu ukionga, unaona kwamba wakati Yesu alikufa ni alijitokeza kwa mtu wa Mungu anaitwa Saulo wa kabila la Benjamin. Aliona wanafunzi wake wako sawa tu alikuwa ameita, lakini akaita mtu mwingine akona super authority, super anointing, super apostle ambaye alikuwa anatoka katika kabila la Benjamin. Jina lake akaitwa Saulo. Lakini wakati Mungu alimpata naye hand on collision, akamwanguza, akabadilisha mawazo yake, akumuita Saulo tena, akasema kwamba kuanzia leo utaitwa Paulo. Akatoa na ile roho Sauli akamuita Paul, ili maisha yule mtu ibadilike. Na tunaona kwamba ile kabila ya Benjamin ilipata kubarikiwa, lilitoa hata manabii wa zamani, nabii mkubwa kama Jeremiah, yule aliandika vitabu mingi sana katika Biblia, second writer in the Bible, ambaye aliandika vitabu mingi akifuatiwa, akiongozwa na Isaiah. Unaona kwamba Benjamin, Jeremiah alikuwa kutoka katika uzao wa Benjamin, uzao wa Benjamin, watu wa nguvu. Wakati maneno yale ilibadilishwa, ndio na kwamba walitokea mahali pale. I want to say this, brethren, inapasa siku ya leo as I speak, ya kwamba kama wakati wa Krismasi mzazi wako umuongee naye, aongee maneno mazuri kukuhusu. There are two people are very very important in your life. Number one, mzazi wako wa kiroho, pastor wako ni wa muhimu sana. Number two, mzazi yule amekuzaa. Na ikiwa mzazi wako hayuko, hakukuzaa, uko na either your uncle or your auntie, na ikiwa hamsikizani na wao, enda kwa pastor wako aongee maneno yale ambayo itabadilisha history yako mpaka uzao wa nne forward. Watu wale ambao utazaa kuanzia wewe kuendelea mbele, mzazi pastor wako akiongea maneno na ikiwa ako na nguvu ya kuvunja madhabahu, atabadilisha history ya maneno yako, history ya maisha yako. Tumeombea watu wengi sana pale kanisani. Watu walikuja pale wakiwa wakitembea na miti. Watu wamekuja mahali pale wakiwa na Ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa high blood pressure. Baada kunena maneno, tunabadilisha history yao, kama vile Jacob alibadilisha history ya Benoni, akamwita Benjamin, a man of my right hand. Na tunaona kwamba kuanzia mahali pale Jacob alijua kwamba huu kijana ndiye nitakuwa na yeye miaka yangu yote. Yeye alikuwa kama mkokojo. Unaona kwamba mtu ambaye anapozeeka anatembea na mkokonjo katika mkono wake wa kulia. That's why he called Benjamin, Benoni Benjamin, my right hand man, my right hand person. Nawe nataka kusema kuanzia leo, natangaza kama mtumishi wa Mungu ametiwa mafuta ya kwamba kuanzia leo nimebadilisha historia ya maisha yako, na katika uzao wako kutoka watu wa nguvu, wajukuu wa, watoto wako, wajukuu wako mpaka uzao wa nne, uzee watu wa maana, kama vile Jacob Benjamin alizaa watu wa nguvu. Na tunaona kwamba hata alienda katika nchi ya Misri, mahali pale alipata kubarikiwa sana, na wakati Farao akamheshimu sana kwa sababu historia yake ilikuwa imebadilika. Hao wengine wote wakiwa na furugu na vituko, hakuna pale Jacob Benjamin alikamatika. Na wakati walienda katika Misri, ndugu zake Joseph walipofika mahali pale, Joseph alisema hivi, ningetaka ndugu yangu Benjamin akuje mahali hapa. Na wakati alikuja kwa Farao, Biblia inasema kwamba akapokea kibali. Maneno yale mchungaji mazuri anaongea katika maishani mwako inaleta kibali kwa maisha yako. Kuna watu wamelaaniwa kwa sababu ya kuinukia mchungaji, wanapika mchungaji wako. Kama saa hii unampiga mchungaji, unamuongelesha vibaya katika kanisani, wewe mwenyewe you are number one to criticize your preacher. Let me tell you, it may not be, pastor may not have the power to say anything over your life, lakini nataka kuambia kwamba hiyo maneno unaongea inakuletea shinda kwa maisha, inakuletea tabu kwa maisha. Ni kwa sababu hata ikiwa pastor hako na maneno ya kusema, ile ile uchungu anasikia kwa moyo, hata bila kusema itakuja kwako na inaletea laana kwako na kwa uzao wako. Ningetaka kusema kwamba wewe msikilizaji unasikia siku ya leo, fanya your pastor your friend. Let your pastor be your friend. Na ikiwa usikizani, tafadhali ondoka pole pole, tafuta mwingine pale kanisa lingine, pale utasikia kwamba moyo wako unaridhika in the mighty name of Jesus. Natabiri kama mchungaji wa Mungu na mchungaji wako wa radio siku ya leo, jina lako libadilike. Ikiwa umekuwa na pain katika maishani mwako, umeishi miaka mingi, hakuna kitu kinakuwa maishani mwako, unakaa kugonjeka gonjeka, pesa zikiwa kwa mikono yako, haujui inafanya namna gani, nyumba lako inakaa kuyumbayumba, maisha yako ni ya kuyumbayumba, hauna makao, miaka umeisha, hakuna kitu unaweza sema kwamba hiki niko nacho. I declare today by the authority of the Holy Spirit, Mungu akubariki na abadilishe history yako in Jesus name. Nilikuwa nafundisha kanisa kuhusu the Genesis chapter number 1, na unaona kwamba unaposoma Genesis chapter number 1 and verse number 3 down all the way to verse number 10 and beyond, utaona kwamba Mungu alikuwa anafanya mambo yote akimalizia. Alikuwa na every day alisema kwamba siku ya kwanza akafanya kuwe na usiku na mchana, na ilipokwisha akaanza siku ya pili. Alikuwa anafanya mambo with finality, anafanya jambo anamalizia. Natangaza in Jesus name, hautakwama tena katika jina la Yesu Kristo. Jambo lote utaanza mwaka huu, hati yale mambo umejaribu miaka mingi na haijakamilika, mwaka huu utaanza mambo na itakamilika katika jina la Yesu. Pengine umekuwa ukitaka ndoa na ndoa haijisimami, mkiana kuuliza na ampatani vizuri. Natangaza kuanzia leo utakuwa na finality ya mambo, utaulizwa na utaoleka vizuri katika jina la Yesu Kristo. Utaanza kununua plot na itanunulika, utaanza kujenga nyumba na itamalizika. Isaiah 65 inasema kwamba tutajenga manyumba na sisi wenyewe tutaikaa, utapanda mizabibu na takunywa divai. I say in Jesus name, kama vile Mungu alikuwa anafanya jambo kwa siku moja na anaimalizia, au siku tena anaimalizia, hivyo hivyo naomba kwamba ufanye mambo mwaka huu na ikamilike yote, roho ya kukwama ifike mwisho in Jesus name. Ukitazama maisha ya baba Abrahamu, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuitwa kwenda katika mji wa the promised land. Kabla Abrahamu kuitwa, alikuwa ameita babake Tera Mungu, na akaambia Tera, toka katika nchi ya Ur uende katika mji wa promised land. Lakini Tera babake Abraham alikuwa na roho kukwama kwama. Alipofika Haran akakwama na akapoteza maono ya Mungu, akapoteza speed ile Mungu alikuwa amepanga. Mungu akangoja Abraham azaliwe kwa sababu alikuwa katika uzao wa Tera. Na wakati Abraham azaliwa, jambo moja Mungu alifanya, alisema kwamba alikatanisha kitovu cha Abrahamu na babake Tera, alikatanisha maisha yake, alikatanisha maspirit yake, na akaambia kwamba I shall make your name great. Siku ya leo foundation yote ya kule umezaliwa Naikata siku ya leo, naikatakata siku ya leo. Hiyo foundation inafanya uitwe majina machafu. Hiyo foundation inafanya kwamba usonge mbele. Hiyo foundation ambayo inafanya maisha yako hata mwenyewe ujihurumie, siku ya leo naikatakata katika jina la Yesu. Kunaona kwamba wakati Abraham, Mungu aliambia Abraham, usije ukarudi kwenu kwa watu wenu, watu wa kabila lenu na watu wa nyumba lako, kuanzia mahali pale. Bwana akasema kwamba I shall make your name great. Na kwa sababu hiyo boma ilikuwa na boma la evil powers, kwa maana babake Tera alikuwa anaabudu miungu ya jua na miungu ya mwezi. Lakini wakati Abraham alitenganishwa na ile boma, tunaona kwamba the same person alikuwa na boma alikuwa na, kwa boma imelaanika. Wakati alitenganishwa na akaingia pande ya Mungu, hiyo dakika maisha yake ikabadilika, akawa a different person. Na hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu Jacob alifanya kwa kijana yake Benon. Alimtenganisha na roho ya mama yake, akamtenganisha na uzao wa Rachel, na akasema kuanzia leo utakuwa my right hand person. Na tunaona kwamba katika ile uzao maneno machafu, maneno mazuri iliongewa, ikafanya history ibarikiwe. Na hata wakati this man of God alikufa, Benjamin, maisha yake tunaona uzao mkubwa ukisonga mbele. Tunaona kwamba mtu kama Gideon alitoka mahali pale, katika wahubiri wakubwa wakubwa walitoka katika uzao wa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Benoni Laana, akabadilishwa jina akaitwa Benjamin. Ni kwa sababu kuna maneno iliongewa. Maneno ya mtu ina carry power. Mtu ako na authority, Mungu ako na anointing. Anapongea maneno juu ya maisha yako, don't take it lightly. It can change your life for better or for worse in Jesus name. Na mimi nasema hivi, tukienda Genesis chapter number 1, ya kwamba unafaa kufanya mambo with finality, unafanya unamalizia. Biblia inasema hivi, wakati Mungu aliumba binadamu, alisema, aliangalia nyuma, akaangalia kazi alifanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, akasema this is wow, ni kazi nzuri, kazi ya maana. Mungu mwenyewe alijisifu kwa kazi njema alifanya. I pray in Jesus name, hautakuwa tena roho wa Laban wa kukwama, wa Stella wa kukwama kwama. Nimesema in Jesus name, roho wa kukwama katika maishani mwako, hata katika masomo yako, hata katika ndoa yako, hata katika kazi yako, katika project zako, in the mighty name of the Father. Jambo moja na kamata katika maishani mwako on your behalf ni kwamba roho ya kukwama hautakwama tena, roho ya kuchelewa hautachelewa tena, roho ya laana hautalaaniwa tena. Hata ikiwa ulilaaniwa, niko na authority ya mafuta nimwagwa na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation and Fellowship ya kufungua watu in the mighty name of Jesus by the authority of God. Kama vile Jacob alibariki Benjamin, I bless your life now. I speak a word of favor of your life in the mighty name of Jesus. We have a father. The Bible says wakati babake alikuja alisema, mtoto yangu ataitwa Benjamin, Benon ataitwa Benjamin. I want to tell you, brother, we have a father in heaven, yule ambaye anakubali kuitanishwa pamoja na sisi. Na Biblia inasema kwamba yeye atatuhurumia. Naomba Mungu ahurumie maisha yako. Naomba Mungu ahurumie jamii yako. Naomba Mungu ahurumie maisha yangu pia, ili maisha yetu ipate kubarikiwa. Mungu anapohurumia mtu, kuna history si ya kawaida inatendeka. Naona siku moja in the book of Genesis, I mean in the book of Matthew, in the Gospels, Mungu Yesu Kristo alihurumia watu. Alikuwa amekaa nao siku tatu akihubiria habari njema katika nyikani. Aliambia wanafunzi wake, hao watu, I have compassion over these people. Akawahurumia, akachukua mikate mitano, na ile mikate mitano ilijumlishwa na samaki wawili, ililishwa watu 5,000 wanaume peke yake, bila kuhesabu watoto, bila kuhesabu wamama, na wakakula na wakashiba. Wakati Mungu amekuhurumia, kile kidogo uko nacho kinaongezeka. I pray in Jesus name, kile kidogo uko nacho kiongezeke. Mungu anapokuhurumia, historia yako inabadilika. Mungu anapohurumia wewe, yale mambo haungeweza fanya unaifanya. Naomba Mungu akuhurumie. Biblia inasema kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, I have compassion, nahurumia hao watu wanasanguka njiani. Alipowahurumia walikula wakashiba na kumbakisha mikate vikapu 12. Nataka kusema in Jesus name, Bwana Mungu ambao tunaabudu amekuja kuhurumia wewe, anakuja kuhurumiwa. Usiwe na wasiwasi. Umeishi miaka mingi ya mateso na shida, kama vile mtumishi wa Mungu Jacob aliumia mtoto yake, akasema hata ito mtoto wa soro wa hofu, akaumia. Tuko na Baba mbinguni, ako na nguvu kwa Jacob, akuhurumie siku ya leo na maisha iwe tofauti in Jesus name. I wish you Merry Christmas and Happy New Year. I wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Mungu akubariki. Naitwa Bishop John Gitari wa Kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa ya Horeb Ministries kule Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Niko chini mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Mungu akubariki. Na kutaka kutuma Christmas, you are free, you can send Christmas to your bishop. Nimekuwa hapa nikuhubiria all the time. Send whatever you can have for Christmas. Na Bwana Mungu atakubariki. Nimekubariki na maneno. Biblia inasema kwamba yule mtu anakubariki na maneno na unashirikisha yeye baraka za kimwili. Nimesema shirikisha mimi baraka za kimwili siku ya leo na itakuwa baraka kubwa. Mungu akubariki. Mimi naenda kuomba, nitakuwa nikifunga wakati unakula, unatembea hapa na pale. Bwana akuchunge mpaka umalize mwaka vizuri na uruke vizuri. Mimi nitakuwa katika kifungo nikiombea watu, naye ukule vizuri, utembee vizuri na uvuke mwaka na nguvu. God bless you so much. Na nimeongea maneno kama ile Jacob aliongea kwa Laban ya kwamba mwaka huu wa 2023 utakuwa mwaka wa kicheko, hautakuwa mwaka wa kilio, na watoto wako vita umepigana hawatapigana nayo. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. God bless you. See you next time on Monday, a time like now. Bye bye. Amen and amen.
Baba, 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 eh.
Natumai umebarikiwa na kipindi cha leo. Huyu amekuwa ni Askofu John Gitari wa Horeb Ministries Githurai 45. Unakaribishwa kwa ibada zetu za Jumapili saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 mchana. Njoo tukabarikiwe pamoja. Kuwasiliana na Askofu Gitari, piga simu nambari 0722603678. Hadi wiki ijayo sana wakati kama wa leo, usiku mwema.
Nataka.